Asante Waheshimiwa Wabunge, tunaendelea na mjadala kwa hoja iliyo mbele yetu, bajeti ya Wizara ya Madini. Tutaanza na Mheshimiwa Bryson Magesa Tumaini, atafuatiwa na Mheshimiwa Riziki Lulida, Mheshimiwa Nusrat Hanje ajiandae.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kunipatia nafasi ya kuchangia kwenye wizara hii ya madini. Lakini namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa fursa hii tena ya kuweza kutupa nafasi ya kuchangia bungeni leo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kufanya kazi kubwa ya kuilea wizara hii, kwamba sasa tunaona maendeleo na ukuaji wa sekta unaendelea kuwa mkubwa. Lakini nampongeza sana Mheshimiwa Waziri kwa kazi kubwa yeye, naibu waziri na wataalamu ya kusimamia sekta hii, kwamba inaonekana ukuaji wake ni mzuri. Kwamba inaonekana kwenye kumbukumbu mwaka 2020 ukuaji wake ulikuwa ni asilimia 6.7. Lakini sasa mwaka 21 inaonekana imekuwa inakwenda kwenye 9.6, 9.6, asilimia 9.6. Maana yake kuna ukuaji, kuna positive gain hapo, kuna positive growth. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba kuna kazi kubwa wanaoifanya viongozi wetu hawa. Lakini kwenye mchango wa pato la taifa, napo nilikuwa najaribu kuangalia, inaonekana wamelinganisha vipindi ile first quarter ya mwaka ambayo ndio naona imekuja kwenye vitabu vyetu, kwamba ukienda kwenye mwaka 2020 utaiona 6.7, 2021 utaiona 7.2, 21 7.2, lakini 22 kwa kipindi hicho utaiona 9.7. Sasa hapa nilikuwa nataka kushauri, ikiwezekana muda mwingine wanapokuja na taarifa hizi, kwa sababu leo tuko kwenye kota ya tatu karibu ya nne sasa, basi tupate data za kota ya pili. Hizi data za kota ya kwanza ambazo zinakuwa mpaka 9.7 zinaweza zikawa ni zimepitwa kidogo na wakati. Tungepata za kota ya pili zingetuonesha uhalisia wa nini kinaendelea hapa. Lakini wakati napitia ripoti hii nikilinganisha, ninaona kwenye bajeti ambayo walipata mwaka jana takriban bilioni 83.4 na mwaka huu wamepata 89 point kama 3 hivi. Sasa nikiangalia kwenye maendeleo, mwaka jana tulikuwa na asilimia 26.4, mwaka huu tuna asilimia 25.9. Maana yake maendeleo pesa yake inazidi kupungua kwa maana ya pesa nzima inayotolewa. Lakini bado sekta hii inatakiwa ikue. Kwa hiyo nilitegemea kwa sababu sekta hii inatakiwa ikue, basi pesa ya maendeleo ya mwaka jana iwe kidogo, ya mwaka huu iwe nyingi. Mwaka huu inaonekana kama ni nyingi kidogo, lakini percentage kwa maana ya pesa ya jumla ni kidogo. Kwa hiyo niombe tu hapo, kwa sababu ndipo mahali ambapo sisi tunapotoa kwenye maeneo ya wachimbaji wadogo. Nishukuru kwamba nimepata taarifa leo kwamba asilimia 80 ya madini yanayochangia kwenye pato hili la taifa ni dhahabu. Na mimi natoka sehemu anayochimba dhahabu. Kwa hiyo nitegemea kabisa hii pesa ya maendeleo inapoongezeka ndipo pesa hii ya STAMICO ilipo, ndipo pesa ya GST ilipo, wanaoweza kutupatia utafiti, wanaofanya utafiti na kutupatia kanzi data ya madini yako wapi, na watu wetu wakachimbe kwa urahisi. Lakini hawa hawa ndio pesa ya STAMICO ilipo, mahali ambapo wanaweza kununua vifaa vya kwenda kuwasaidia wachimbaji wadogo. Lakini niseme tu kama changamoto, hata mwaka jana niliona STAMICO wamepata mitambo ambayo inasaidia wachimbaji wadogo. Lakini kifanya sensa jimboni kwangu wanakochimba sana, ni wapi ambapo STAMICO sasa wameanza kusapoti kwa mitambo ile wachimbaji wadogo? Sipaoni. Kwa hiyo niwaombe sana wizara, inawezekana tukawa na mitambo, lakini kwenye utekelezaji, kwenye implementation plan tukawa tuna tatizo. Tunaweza kuwa na mitambo ya bilioni 4, lakini bado kwa wananchi bado hatujaona ile impact kubwa. Kwa hiyo niwaombe sana watu wa STAMICO sasa waende na data sahihi za kutuonesha ni wapi sasa wamefanya kuwasaidia wachimbaji wadogo ili tuweze kupata mchango mkubwa wa pato la taifa. Lakini kitu cha pili ambacho nitaka nikiseme hapa ni kile ambacho ndugu yangu Kigua alikisema hapa. Leseni. Mwaka huu tumekwisha toa leseni 6381 na malengo yalikuwa 6100 kama 60 na kitu hivi. Maana yake tumezidisha lile lengo. Maana kazi inayofanyika ya kukata leseni ni nzuri sana. Changamoto niliyo nayo kama aliyosema mwenzangu asubuhi, Mineral right, sheria ya mineral right na sheria ya surface right. Hapa kuna changamoto kubwa. Tunaonekana kabisa mchango wa mapato wa taifa ni mkubwa na pesa ya madini ni nyingi, lakini kiuhalisia wananchi wa kawaida wanaotoka vijijini wanazidi kuwa maskini. Wanazidi kuwa maskini kwa sababu gani? Hawa wenye leseni wengi wanaotajwa hapa ni wale wanaoweza kuingia kwenye mfumo huu wa sasa wa kidijitali. Mwananchi wa kawaida kwa elimu ya kawaida uwe mfumo haujui, na watu wa ndugu zangu wanaoshughulikia mtandao hata 3G kule kijijini haipo, anawezaje kuaccess portal ile wakati 3G haipo? Kwa hiyo kimsingi wanaweza kuaccess ni watu wa mjini. Leseni zote hizi zitakuwa ni za watu wajanja wa mjini, na wale wananchi wetu kule chini wakiwa hawana leseni yoyote inaweza kuwasaidia. Niombe sana kwenye eneo hili watu wetu wa ardhi na watu wetu wa madini, kaeni hii surface right na mineral right isomane hii. Ikisomana maana yake tutapunguza hizi malalamiko haya. Mimi nimebahatika, mara nyingi huwa na mifano ya wazi. Nimebahatika kutembelea maeneo yanaitwa Kaseme, kata ya Kaseme pale kwetu. Moja ya hoja waliokuwa wanazungumzia ni hii. Mtu anaamka asubuhi, jioni ameona vimachomacho vya dhahabu eneo lile. Asubuhi akiamka anaambiwa kuna mtu alishaingia kwenye mfumo amekatiwa leseni tayari. Kwa hiyo eneo lile ni la kwake chini kule. Sasa yeye anabaki kuanza kubabaika, anaambiwa analipwa shilingi ngapi hajui, kwa sababu sheria hizi hazijulikani na elimu hatujatoa. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu wa madini, hebu tujikite kutoa elimu kwanza kwa wananchi na tuwafundishe hii poto tunaingiaje. Kwa sababu leo nikimpigia simu mtu yeyote kijijini kaambia unaifahamu hiyo poto anayoingia madini, atasema huu ni kitu fulani cha ajabu tu, hakijui. Hebu tuwape elimu hao watu ili kusudi na wao waweze kufaidi eneo hilo. Wamekaa miaka 20. Kesho anaambiwa mineral right, kuna mtu anachimba, anamwambia nitakulipa shilingi 100,000 moja kila ekari yako moja. Ana ekari 20, maana yake analipa milioni 2. Huyu anayechimba anapata hela ya kutosha, lakini huyu mtu anabaki kuwa maskini. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu wa madini, tutoe elimu kwa wananchi wale wa kawaida ili kusudi wajue nini wafanye kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanaweza kupata maendeleo kwenye madini haya. Lakini nikupongeze tena Mheshimiwa Waziri kwa malengo ambayo umeweka hapa, vipaumbele vyako. Umesema wazi kabisa kwamba unaenda kuwaendeleza wachimbaji wadogo. Lakini nikushukuru vile vile, nimeona unakwenda kujenga jengo la afisa, pesa inayobaki wizarani nyingine ni kujenga jengo la afisa madini wa mkoa wa Geita. Nikuombe sana, wakati tunalijenga hili vile vile tuhakikishe kwamba tunajenga uwezo wa wananchi wetu kuendelea kuchangia kwenye eneo hili. Tukifanya vizuri kwenye eneo la madini hili, ninaika kama mchango wa taifa badala ya kuwa 10% utakuwa 15%. Mwenyekiti, ninaomba kuunga mkono hoja.
Asante sana.